Wokovu. Yaani kiburi cha wokovu ni kiburi ambacho mtu ambaye ameokoka anakuwa nacho, anakuwa anajihesabia haki, anakuwa anajiona kwamba anastahili, anakuwa anajiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine kwa sababu ya wokovu alionao. Hicho ndo tunakiita kiburi cha wokovu. Tusome Luka 18 mstari wa 10, nisomee mstari wa 10 hadi wa 14.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anafundisha kwa kutoa mifano, akawa anaonyesha jinsi ambavyo watu wawili walienda hekaluni kuomba. Kwamba huyu Farisayo, ukisoma Biblia unakuta ni watu ambao walikuwa wanaijua Torati ya Musa vizuri. Na sio tu kuijua, wanaifuata. Ile Torati ya Musa wanaifuata. Wanaizingatia kwa sheria. Kwa hiyo akajiona kwamba yeye ana kiburi, ana kiburi kile cha kitorati. Yeye sio mzinzi kama wengine. Yeye sio nini, akawa anataja hapo. Anasema mimi sio kama hao. Wala mimi sio kama huyo mtoza ushuru. Wala mimi sio kama nini. Hata maombi tunayoomba mbele za Mungu tuangalie tunaenda kuombaje mbele za Mungu. Tunaomba kwa unyenyekevu, tunapondeka, tunashuka, tunanyenyekea. Akasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Kuna mtu hata kufunga tu kunampa kiburi. Yaani hata kule kuweza tu kufunga anakuwa na kiburi. Kwenye kanisa hili mimi ndo nafunga kuliko watu wote. Hicho ni kiburi. Akasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Lakini ule mtoza ushuru kwa unyenyekevu akasogea mbali, akajiona yeye hastahili, akanyenyekea, akashuka, akapondeka, akasema mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamee. Hapa alikuwa anawafundisha acheni kiburi cha kitorati nyie. Nyenyekeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi leo tunapaswa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili atukweze kwa wakati wake.